Bishop wetu pamoja na hii executive council, wazee ambao wametembea nao tukiwa na mama wa Samaria, wamama ambao wanatetea Injili, wazee wa kueneza Injili, watoto na wote, tusalimiane katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema, ametulinda. Bishop, ni kama tumeanza ibada. I see as if you just sleep here during the evangelism here. It seems so. Naona mazingira iko tu mzuri. Tuanze ibada.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu aisome.
Amen.
Nimefurahi kuwaona kwa siku ya leo. Mapastors wetu na wamama wetu ambao mnalinda ibada hii, Mungu wa amani awalinde sana.
Amen.
Unajua mimi waliniambia tunaenda kamati, na all the time tukienda kwa kamati hatukai madhabahu. So sababu tunataka kutengeneza kesi, tunakaa hapa chini. Sasa unaona ulipokuleta kugari, nikajiuliza hii ni kamati kweli? Sasa nilikuwa najiuliza polepole. So kutoka kwa maongeo nimepata answer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilikuwa na shida na leo bishop leo amekuwa kichwa yake haifanyi kazi. Kwa sababu sisi hatuendangi katika mizozo. Sisi kazi yetu ni maombi. Sasa nikashindwa leo hii kamati ya kufanya nini? Kumbe ilikuwa kamati ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante watu wa noonkopir. Mungu awalinde sana.
Amen.
Asante kwa makaribisho mmekuwa nayo mema.
Amen.
Sisi hatuna mambo ya mizozo katika kukaa kwetu. Sisi mambo yetu ni transparency and action. When things are transparent, yani unaona kile kitu kiko kule tayari kazi unataka kuanza. So sisi hatuna mambo ya kuja kwa mipango ya mizozo. Sisi tunakuja kuomba na Mungu awasaidie. Kesho yake mishahara na vitu zingine zote ziongezeke. Na watoto wenu wabarikiwe.
Amen.
Sisi hatuna mambo mengine, na maendeleo ndio jambo letu, kwa sababu hili kanisa ni kanisa ambalo limewekwa kwa misingi yake. Misingi za African Divine kupatikana ilikuwa katika uinjilisti, na wainjilisti wanapotembea, mnapowakaribisha, mnajua mnapanda kitu, na hawa ni wale ambao wa disciples ambao wanaenda, hao ni kuweka injili na kufanya nini, na nyinyi mnabaki, na nyinyi mnapobaki mnachukulia pale, mnapochukulia pale na kanisa nalo linafanya nini, linapanuka. So kufika kwetu hapa nimefurahi, yani I wish we had money. Yani nikasema I wish, yani the same zile wakuzi ziko dorani kwa kama kukolezi gasi ya noonkopir safari moja, kwa sababu sijawahi tembea pahali ambapo watu wako na maneno mazuri hivi. Sisi tunataka viwanja, sisi tunataka maendeleo, tunataka shule, tunataka hospitali. Nimefurahia pastor ambaye amesimama mahala hapa, amesema ya kwamba wako na watoto madaktari, amesema wako na watoto walimu. That is our priority. Yani tukisikia hivyo, yani we feel so proud. Na watoto wetu wanapokuzwa wanarudi kutudharau, wanasema hili kanisa ni la kupiga tu ngoma na kutembea, alafu wanaenda makanisa mengine. Mimi nafurahiaga mtu mwenye alikuza huyu kijana huyu mwenye amekaa karibu na bishop. Bishop ameliki ni kile hema imo ende kinakuza. This is a full headmaster, a full graduate have ya. Yaani naona sana mama huyu ni mwalimu, mtu mkuu, na nikimwona katika hili kanisa akicheza na akitenda kazi ya Mungu nasema haki, we have got a good man, na kanisa linaenda mbele. Mtu aliyemkuza huwa anasema kweli. Unajua hawa walikuwa wanasoma na wanafuata hii ngoma ndogo, titi, titi, wanachukua wanaanza kugonga gonga. Alafu wengine wanaambia unaenda kwa kanisa ambalo hutawahi fanya kazi, lakini wakasema mimi na Mwenyezi Mungu wangu kila ambacho ameumba ndani mwangu nitatenda. Ndio sababu naona ni walimu, Unajua mtu akimfuata anamuona tu ni mtu hivi kama mimi tu hivi. Lakini tuko na watu wakuu. Tuko na madaktari katika hili kanisa letu. Tuko na walimu sahihi. Please, ambia hao watoto wakuje tu. Siku moja watajipata wakifanya kazi ambayo hata watasema they are the pioneers of ADC. Amen. Sasa watoto wetu tunasomesha, watoto wetu wanakuwa walimu, watoto wetu wanakuwa madaktari, watoto wetu wanafanya kazi ya uloya, lakini wanaenda kusaidia makanisa huko nje. Sasa sisi tunabaki upweke. Huyu anatusaidia. Akikuja hapo kwa mchango hata mtashangaa ameokota wapi pesa. Na kumbe ni ile mshahara wa na Mungu akienda, elfu nane ya kuzisendi zinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So sisi tumekuja tu kuwapa baraka. Yaani kwenye tumeanzia tumesikia tu kuongeza kiwanja, kujenga. Ay, tena hapo wanasema bishop wanataka waongeze. I wish you could be making money down. Waliuziza hano mugambo gogorofa huu inyumba huu wa kutoa wa. Sasa ya kokona no hobo. Mungu atatusaidia ni sivyo? Shetani katika Yesu fanya nini?
Shindwe.
Nubulwala kandi bakoreni?
Shindwe.
Na watajiri bakoreni? Bakuholi. Mama komenda kinike? Mshahara. Inyumba. Haleluya. Taka hawa wazee. Nimesikiza kwa makini kutoka kwa hawa vijana hapa. Mwingine amesema waliambia huyu mzee shika. Na mzee akatulia tu. Hakukuwa mzee wa kutembea anaanza kuingia huku na huku. Akatulia tu. Wakamwambia sasa, baba amuka, sisi tumesimama tunataka kuambia baba sisi tuko nyumbani, sisi si watoto wapotevu. Na baba tena akafanya nini? Akaamka. Na akawa nao pamoja. I'm really proud of this church. Mungu awasaidie sana.
Amen.
Bishop uze kutole lisali ninene makugamba no maliza musakolo utole liene sana kwa.
Hallelujah.
Yani this is other people to be blessed.
Kabisa.
Yani kutuna zaire wa baraza kusudi. Kusudi ku isukuru. Ero kuzi kumara kubara gitari na bigizi mako medi sukuru hara. Ai. Kuza kapomba kayele sukuru kwa koma. Kuzeza kutangi Galilaya. Kuzi APZ. Kwa noonkopir. Ai, assembly ndiro mwenye boranji bishop. Mungu akusaidie. Ai, Mungu akusaidie. Sasa sitaki kumchosha sana. Mambo yenye ningesema mengine assistant GST secretary amesema. Mimi nawaomba tu, tangu 2021 ndio siku mlianza kupotea. Siku tulikuwa na mzee mwingine alikuwa anakuja hapa alipoenda kwa baba na shetani akaja akawaiba. Bonga makweli. Shetani akaanza kuwaiba, akaanza kuiba mapastors. Mwingine amesmile amesema it's okay. Tangu 2021 shetani huyo mzee ndiye alikuwa anashika nini kumbe? Nikasema kumbe huyu mzee ndiye alikuwa anawashika. Siku hizi hatukuwaga na shida huku. Lakini mmesema vizuri, mrudi kwa mstari. Noonkopir is number 1 in 560 regions katika mission yetu. Wakuwe namba vile mlikuwaga, si ndivyo?
1. Yes.
Mimi naweza hamwali roho. Mimi naweza hamwali.
Tutapita. Tutapita.
Na mimi ni hamwali. Olake to mwina msude hake. Temwina msude PZ. Temwina Mungu akigalilaya. Hiyo yote itakuwa tu. Si ndivyo?
Yes.
So mimi naomba hivi. Mwanzo basakula mmenye basomo. Mmenye basomo. Ama nyinyi ni Wajaluo, ni na Kijaluo? Ama nyinyi ni wanani? Wamama wenu wako hapa ama wako nyumbani? Basi mfanye kitu nataka nijue. Mungu akitulinda tukiwa wazima, tunaanzanga na seminars za youth. Noonkopir imekuanga namba, walikuwa wanakuja wote. Unless tu mwenye ameenda kibarua. Tukifika mwezi wa 6 tulikuwa na wamama wake wachungaji. Nataka nioneko tu wakiwina. Tujirani mbona mwenye wasomo. Unajua it is just ADCs. ADCs. ADCs wanasahau wake wao. Leo chifu sisi ikanu mkali ewe kalikola kuza bishop mkali ange ngoyo.
Ni shida. Hata kunako siku amewahi msimamisha kwa ibada, lakini leo peke yake ameibika. So siku hizo hata kama wako nyumbani, mama Assemblies mutenge siku mwatolee pesa na muwatume watoke kule nyumbani wakuje katika seminars. Saa hizi tunamalizia seminars zetu, tunaenda kwa semina za mapasta. Mrudi vile mlikuwa mnakuja wote. Huyu kijana siku ile alikuja nyumbani karibu alilie. Ya sasa mkigutilirana ndanile. Nanzi baba tulia tu. Hakuna shida. Mungu atakuongoza. Ndio hii. Is a very gentleman. Ayani alivumilia. Naona tanganya nyantie sijui kindikia na ikiuka kiuka. So nawaambia hivi. Wacha Mungu amani awalinde na muombe bishop. Huyu bishop ni wa maendeleo. Hii vitu zote mnasema Mungu amsaidie ampe uzima. Ataguza mkono wake.
Kabisa. Yes.
Mungu kule anajenga cathedral. Bishop bantu bose banaganira hano. Bantu mukono bishop ndakubola butani. Bantu muhano mangana cathedral. Obona nduki Nairobi. Ndaduka Nairobi bambona no biti nuzi hai noonkopir. Ndakatukutuliza mkikaro ndi. Ondi naja kubola umundu ali konde. Mukaja bishop asema mimi ndio nitaenda noonkopir. Kandi wali wika yani azana mbola bakayi bitaziamba kali koli ndio ziamba. It was true. Sikukuja, nilifika Nairobi na nikarudia Nairobi. Kwa sababu hawa chief kasisi na habaromba. Sasa nikaishia tu huko Nairobi na nikamalizia mambo yangu Nairobi na nikarudi. So noonkopir, Mungu awasaidie, Mungu awalinde, awasimamishe, mrudi jinsi Mungu aliyowaumba kutenda kazi ya Mungu. Nitawachosha bishop ndio huyo atupe mawaidha na atuombee. Kesho akikuja kuomba maombi ya mwisho, hey, zingelu sinazikorange buzagi. Amen. Nimeona mengi na nimefurahia sana. Mungu amani atawalinde. Abahubura kenene ubulamu. Na abahuburamu hizi kazi zote zitakuwa nzuri. Na msomeshe watoto. Mmelia mambo na watoto, lakini wacha Mungu awasaidie. Milango zitafunguka na tutaona chenye Mungu atafanya. Heri wamtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Kanisa limtumainio Bwana.
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wazee wamtumainio
Tumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Kanisa
Wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Asante, hiyo ilikuwa sauti ya mama. Mama amewajenga, mama ametujenga sisi sote, na hiyo ndio utamu sisi husikia tukiwa kule makao makuu. Bwana Yesu asifiwe. Simama vile umesimama, shika mwenzako mkono. Nataka tuende darasani. Wameshika vizuri. Buyanzi, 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 moyo kusangalanga
Buyanzi, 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 moyo
pizo miyomani baba kolere n'obuyanzi mu myoyo gyetu.
Haleluya. Ewe Bwana, tunakushukuru. Wewe ni Mungu wetu, wewe ndio msingi wetu. Sante kwa ajili ya ndugu na dada hawa. Ulipotuma neno litawala ulimwengu, Bwana, lilianguka katika mioyo yao. Wanaishi hapa noonkopir, wanaishi katika kaunti hii ya Machakos, wanaishi katika Nairobi, wanaishi ndani ya Kajiado County. Bwana uwabariki. Kila ombi ndani ya mioyo yao ibarikiwe. Na wewe Mungu shika usukani wa kanisa hili. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu uwalinde kwa mamlaka ya Kristo Bwana mwokozi wetu. Amen. Mungu awabariki sana. Basi, thank you very much mwalimu.
Asante. Nimeshukuru Mungu sana sana sana, na nena nimefurahi kusimama mbele yenu ikiwa na furaha na tena tumaini kubwa sana. Na si spika inaenda mbali sana, ni kama una address Noonkopir County mzima, ama unaweza kunisikiza nikiwa hapo? Mulumere mune sala. So, asante executive members wa ADC, Bwana Mwalimu Jason Ofsa, host wetu Reverend Rufus pamoja na Mrs. Rufus, leo nimemwona mzee, pamoja na Mama Mission na ofisi yetu ya wamama, Mama Region na assistant wetu secretary wa wamama na members wetu wa Executive Council wako hapa, viongozi mnaolinda region hii ya Noonkopir, wazee wa kanisa hii, makuhani wetu pamoja na wamama, niwasalimu. Bwana asifiwe.
Amen.
Barikiwe sana.
Asante.
Nitakuwa mfupi wa maneno. Kitu ya kwanza kwa sababu ya kushiba sana. Kitu ya pili kwa sababu ya kuwa na furaha mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akishiba sana na awe na furaha mingi, ana maneno unasema tena? Unaweza kusema na useme sasa pengine ya uongo. So mimi kwanza ni kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha kutembea katika region hii ya Noonkopir. Reverend Rufus pamoja na Mrs. Rufus, asante kwa vile Mungu aliwatuma eneo hii na mkakubali kuwa wajumbe wa kazi ya Mungu. Asante kwa makasisi wale ambao pia ni majirani wenu wa eneo hii. Asante kwa pastors ambao mnalinda kanisa hii kila uchao na mama assemblies na viongozi wote mpaka kule kwa kijiji, mnafanya kazi iliyo nzuri. Kutembea kwetu katika region hii tumefurahishwa sana, pamoja na ujumbe wangu umefurahishwa sana. Tumetembea mpaka kule Galilaya, tumetembea mpaka kule EPZ, na sasa mwishowe tumetembea mpaka hapa Noonkopir Assembly. Na huenda kama jua lingekuwa linaendelea, ni kama mngetuona kutupeleka mahali pengine. Kuna hiyo uwezekano. Sababu nimesikia mko na assemblies nyingi, jambo ambalo ni mzuri zaidi. Kutembea kwetu hapa Noonkopir ni kufuatilia mipango ya kanisa la Mungu. Na nikikumbuka sana, kuna ujumbe umetoka hapa Noonkopir ukaja kule Mission, ule ujumbe ambao sasa ulikuja kufungua barabara yetu ikiongozwa na Youth Region na wazee wale aliokuwa na wao. Niliguswa sana na mambo ya ujumbe huu, sababu walikuja kwa boma mapema, na hiyo siku ilikuwa tunaenda kuzika kasisi wetu sehemu ya Kisa, region ya Namasoli. Kasisi wake alikuwa ameaga, na delegation yangu yote ilikuwa inaelekea kule, na hawa nao wamekuja na mambo ambayo walihitaji kusikizwa. Nilipowasikiza kwa muda mfupi, mambo yao yalinigusa sana, because walikuwa wanaongea ni kama wanataka walie, ni kama wanataka walalamike. Nikawaambia, sasa nyinyi maneno yenu nimesikia, na kwa sababu mimi naenda matanga, nyinyi sasa mrudi Noonkopir, muende kuambia kanisa tumeonana na bishop, na mimi nitapanga kuwatembelea. Wandugu hawa hawakukubali hiyo, wakasema, "Wewe enda tu matanga, hatujatosheka na mazungumzo ambayo umetupatia hii ya muda mfupi, tutakungoja tu urudi, Utuongeleshe tutosheke wazee hawa. Na kweli tukaenda matanga tukamalizana, tena tukarudi karibu saa 11 ama saa 12, tena tukafungua mazungumzo ambaye alienda karibu saa 4 za usiku. Tunalinganisha hili, tunalinganisha hili, tunalinganisha hili, tunalinganisha hili, na bado walisema basi, Bishop, kama umetupa hiyo ahadi, basi tutapeleka maombi yetu kwa mkutano wa Noonkopir, lakini wewe kuthibitisha yale umesema, utufuatishe barua ile ambayo itakuwa pia defense yetu, sababu maneno tu peke yake hii inaenda tena kuleta moto zaidi. Nikamwambia hapana, nyinyi endeni na barua yangu tena inakuja kule Noonkopir kuthibitisha na kueleza kanisa mawazo yangu kutoka katika moyo na mwelekeo na msimamo wa ofisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilifurahisha kabisa sababu niliwatazama hawa kama ni watetezi wa kanisa. Unajua, mtu akiongea, mimi sitazamangi watu vile nyinyi mnavyotazama. Mimi hutazama mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nyinyi hupenda kutazama watu kwa maneno tu yale wanasema, ama kwa sura zao, ama vile wanavyokaa, lakini mimi Mungu amenipa neema ya kumulika mioyo ya watu. Niliangalia katika mawazo yao na nikaguzwa hata mimi vile walikuwa wanatetea kanisa lao, ya kwamba hawataki kuona kanisa linaharibika. Bishop, tusaidie kanisa lisiharibike. Na wakarudia na wakarudia. Mwishowe waliniingiza kwa boksi yao na nikakubaliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuniconvince mimi ni ngumu. Unaonanga maneno yote inakwisha, lakini nakwambia bado hiyo si vizuri. Lakini maneno ya hawa waliongea, wanaolituma mawakili wazuri sana. Siwezi jua na wewe uliwachagua namna gani, ukajua hawa ndio wataenda kupambana na bishop huko, lakini walinitosheleza kila pande, walinitosheleza na mimi nikakubali. Hapa Noonkopir mambo mawili karibu ya haribu region hii ya Noonkopir. Ya kwanza ilikuwa na appointment iliyowekwa na mmoja wetu katika ofisi, na hiyo appointment haikukuwa halali, it was not official appointment. Pande hii nyinyi mmeichukua kama official, na pande ile katika diary yetu ya mission hakuna program. Sasa wewe mwenyewe unaweza kuangalia uone hii ilikuwa ni mpango aina gani. Pande hii nyinyi mmeweka appointment, lakini pande ile program yetu inasema mambo tofauti. So jambo hilo niliona lilikwaza kanisa sana. Jambo la pili tena likawa litokee katika mkutano wa Isinya ambao ulikuwa unashirikishwa hapa katika region hii, wakati wale wandugu walikaa kando na walipoleta mambo yao katika ofisi, wajumbe wale ambao tulituma tena wafuatilie information ile ambayo iko kwa ground na ile ambayo pia tulikuwa nayo katika mission ikawa inatofautiana. Therefore mambo hayo mawili karibu ya tatize ama ya bomoe misingi ya region hii ya Noonkopir. Lakini kwa saa hii ninawaambieni ya kwamba poleni na hayo yote yaliyopita, tugange.
Yajayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusahau yaliyopita, tugange, sababu neno la Mungu katika Wafilipi 3 mstari wa 12, 13, 14 kuelekea pale chini, mambo hayo ni mambo Paulo alifundisha kanisa la Ufilipi.
Wale wandugu wa Filipi walipokuwa wanatendea Mungu kazi, wakati mwingine walikuwa wanapata ugumu katika kutenda kazi hizo, walikuwa wanaona wasiwasi katika kutenda kazi hiyo, walikuwa wanapita katika mitego migumu katika kutenda kazi hiyo. Wakati mmoja Yesu akataka mitume wake waelezee watu mambo yaliyo ya ukweli na yale mambo ambayo yanaweza yakajenga imani ya Wakristo. Na katika kuwaelekeza, neno la Mungu likasema, tukitaka tuweze kufaulu kwenda mbele, ambieni wandugu na wadada yale yaliyofanyika jana yakakasirisha mioyo yao, yakaharibu sifa, yakachelewesha watu, tuyasahau na tushughulikie mambo mazuri yaliyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo alifundisha Wafilipi misingi mizuri ya Ukristo na misingi mizuri ya maendeleo. Hivyo ndivyo nami mtumishi wa Mungu nikiwa hapa Noonkopir katika madhabahu haya ninawaelekeza ya kwamba tusahau yaliyopita, tujenge na tuendeleze yaliyo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hayo mambo niliona karibu ya kwanza mkutano, lakini ni ushauri wangu ya kwamba Noonkopir, chukueni msimamo imara, endeleeni na imani iliyo mzuri, endeleeni kuomba Mungu ili msipoteze muda au mawazo yenu kwa yale ambayo tumesema yasahauliwe, na Mungu ashike ushukani wa imani yenu ili tuone kazi ya Mungu ikiendelea wapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kubaliana pamoja kwa maneno haya?
Yes.
Tunaweza kubaliana pamoja kwa maneno haya?
Yes.
Afuanda.
Hapo bwana askofu umesema.
Tunaweza kubaliana pamoja kwa maneno haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Asante.
Afuanda aliniambia nikiwa huko EPZ, umefika hapa. Afuanda, Mungu akubariki, kwa sababu makanisa haya mimi najua mmeyatoa mbali. Ukiona watu wamefika kiwango hiki cha kuendelea kutetea kanisa kwa msingi na katika level hii, nakwambia makanisa haya mmeyatoa mbali, na lazima tusimame na nyinyi kuona ya kwamba huu umbali mmesaidia kanisa kwenda mbele. Lazima sasa na sisi tuweke nguvu, twende wapi?
Mbele.
Itakuwa ni msimamo ulio mzuri. Leo asubuhi tumetembea Galilaya na tumeshuhudia maneno mazuri sana. Tukashuhudia plot ya kanisa iko katika pale Galilaya. Wa Galilaya wakatuelekeza na kutuwashauri kulingana na mipango walio nayo kule kule kwa Pastor Eboso, ambako tulikunywa chai ya asubuhi katika kaunti ya Machakos. Tulifurahia kwa yale yote ambayo tuliona pale na mipango yote tukashauriana na tukawaelezea kule. Tumefululiza mpaka katika kaunti ya Kajiado. Tumekuja tumeshuhudia tena mambo mazuri zaidi katika assembly ya EPZ. Jambo lile ambalo nimefurahia sana katika EPZ, tumepata kule chakula chetu cha mchana, na ndio sababu nasikia nasema bado nimeshiba sana. Hata wakati mtu amesema hapa tuanze uinjilisti, sijui nitacheza ngoma namna gani, because I'm very much satisfied. But msalaba ikianza hapa vile mlikuwa mmeanzisha, I'm sure watu wataruka hata kushinda hii idara. Hiyo ndio maana ya African Divine Church. Kanisa hili Mungu alilipa misingi ya maombi. Ukitaka kuwa mdivine mzuri, kuwa ndugu au dada wa maombi. Nakwambia katika kanisa hii utafurahia upako wa Mungu zaidi. Lakini kanisa hili ukitaka upotee haraka, ingia kwa siasa. Shetani Kia kwa sasa katika kanisa hii kupotea ni rahisi zaidi, lakini kwa uwepo wa Mungu na kwa uwepo wa African Divine Church, hili ni kanisa lenu, mulipende, mulishike kwa nguvu na imani yote, mulishike kwa imani ya roho yenu yote, na muombe Mungu katika kanisa hii. Chochote kile ambacho mnahitaji, mtaona Mungu anawaletea katika meza zenu. Mmeumbwa na talanta nyingi ndani yenu, na kanisa hili tungependa liwe ni kanisa la kujenga talanta. Ndani yenu kuna wataalamu mbalimbali.